Ambao wenye hulka ya uoga. Kwa watu pia wanaosikiliza hizo hoja wanatakiwa kuangalia, kufikiria atafanyaje, utawezaje kuachana na watu wa hao wenye nguvu, utawashukaje chini? Yani mikakati lazima iwekwe wazi hivyo.
Lazima mikakati iwekwe wazi. Maono. Unaona nini kule? Wanakuambia kuna maono, kuna dhamira, lakini pia kuna malengo. Lakini kuna swali lingine hapa.
Huyu mgombea anayejinadi sasa hivi amezungumzia kuhusu kugawa mashamba, amezungumzia mambo ya madini, lakini hajagusia Zanzibar, na huku pia kuna wanachama vile vile. Hili analionaje? Mimi naitwa Idi Hamisi, napiga simu kutoka Zanzibar.
Na ya tatu ni kwa ufahamu wangu nafasi anayogombea ni ya urais wa Tanzania nzima. Tunaomba atuwekee wazi juu ya ilani ya chama chake. Kwa Bwana Coaster Kibonde.
Hizi ahadi ninazozitoa mimi Coaster Jimmy Kibonde kupitia chama changu cha Makini ni ahadi za Tanzania ikijumuishwa na Zanzibar. Ikijumuishwa na Zanzibar. Kwa hiyo ninapozungumza mapinduzi makubwa ya kiviwanda na maanisha ni Tanzania ikijumuishwa na Zanzibar. Ninapoahidi ajira inamaanisha ni Tanzania ikijumuisha na Zanzibar. Kwa hiyo jambo lolote lile ninalolizungumza mimi kama mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ninapoitamka Tanzania tayari nimeitamka na Zanzibar. Na ndio maana kuna ahadi za kitaifa kwa maana za jamhuri, alafu wakati huo huo kwa kuwa Wazanzibari wana serikali yao ya mapinduzi ya Zanzibar, na ndio maana hata sisi chama cha Makini tunamgombea kule ambaye ni mheshimiwa sana Ameir Hassan Ameir. Naye sasa kupitia Zanzibar ana ahadi ambazo zinatokana na ilani ya chama cha Makini. Kwa hiyo mimi ninapozungumza ya kitaifa, ninapozungumza swala lolote linahusiana na Tanzania, tafsiri ni kwamba na Zanzibar imo ndani. Kwa hiyo Wazanzibari sijawatenga, wapo kwenye masuala mazima ya ajira, wamo. Nikizungumza ajira maana yake nimezungumza swala la muungano. Nikizungumza mapinduzi makubwa ya kiviwanda maana yake hivyo viwanda vitakuwa pande zote, kwa maana ya Tanzania bara, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hizi ni ahadi za kiujumla.
Sasa huyu mgombea urais wa chama cha Makini kwa upande wa Zanzibar, huyu Ameir Hassan Ameir ametoa ahadi pia kwamba sekta ya habari ili kuiboresha, chama hicho kitawapeleka waandishi wa habari nchini Canada kuongeza ujuzi ili wafanye kazi kwa weledi zaidi.
Ameir of course, Yeah.
Tumekuwa tukisikia ahadi nyingi sana. Tulipewa ahadi moja hivi na mbunge mmoja alikuwa wakawa kipindi hicho. Akasema kwamba hii tuko kama Marekani. Nitapeleka sijui nitaleta boti ngapi ziwe hapa. Tutapeleka watu sijui nchini Marekani kufanya 1 2 3 4. And then baada ya miaka kadhaa ikawa hakuna.
Ni kweli.
Kuna watu wengi wanauliza kwamba una nia kamili kwamba kweli hivi vitu vitafanyika ama vingine ni chumvi kwa ajili ya kuleta hamasa na watu na ufuatiliaji.
Hizi ahadi tunazoziahidi sisi chama cha Makini ni ahadi ambazo tumezipima na zinatekelezeka. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania watuamini. Baada ya kutuamini sasa tutakwenda kuzitekeleza wenyewe. Sasa wataamini zile ahadi tunazoziahidi tutazitekeleza kila ahadi. Kwa mfano waandishi wa habari
ndio kama sisi,
kama nyie. Maana hilo ni jambo ambalo lipo kwenye mpango. Lipo kwenye mpango, mtakwenda kufanyiwa training, na tumesema tutawapeleka Canada kwa makundi, tutaenda kwa pamoja wote. Maana kuna kundi la kwanza litaenda, watakaporudi litaenda kundi jingine. Kwa hiyo ni ahadi iliyo ndani ya chama chetu. Tunaamini ya kwamba pindi wa Tanzania wakitupa ridhaa Oktoba 29, mambo ambayo tutakwenda kuyatekeleza sasa ni pamoja na swala la waandishi wa habari.
Kwa nini Canada wakati hapo utafanya elimu bure na taasisi za hapa zinatosheleza?
Maana yake ni nini? Tayari yapo mazungumzo ambayo yanafanyika baina ya sisi chama cha Makini na watu wa Canada.
Kweli?
Of course hiyo iko vizuri kabisa. Yapo yanaendelea.
Serikali
Zipo taasisi. Zipo taasisi.
Okay.
Ambazo mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo wako tayari.
Barbara, uko tayari kwenda Canada?
Na wako tayari.
Why not?
Na haya yote yatatekelezwa endapo Watanzania watatuamini kutupa kula Oktoba 29.
Sawa. Sawa.
Kama wasipotupa kula Oktoba 29 itakuwa ni ngumu kuyatekeleza, kwa sababu haya yapo kwenye mpango ambao ule mpango sasa pindi sisi tukiingia madarakani ndio tunakwenda kuutekeleza. Kwa hiyo msije mkatushika shati endapo pengine Watanzania hawatatuamini kutupa kula na kutangaza washindi.
Chama cha Makini, zamani Demokrasia Makini, mmekaa kwa miaka 24.
Yeah. Yeah. Of course.
24 years. Swali la kwanza, mlikuwa mnaishije na inakuwaje labda uwezo wenu sasa hivi ukoje kifedha kujitosheleza, yani ukoje?
Chama hichi kilianzishwa mwaka 2001. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 11, na mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni Profesa Shayo ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni mwadhiri pale chuo kikuu. Alikianzisha na baadaye kufika 2005 alisimama kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kura hazikutosha. Baadaye mwaka 2010 akikusimamisha wagombea. 2015 kilisimamisha mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar, na 2020 kilisimamisha wagombea pande zote kwa maana Tanzania na Zanzibar. Lakini kwa bahati mbaya tukupata wawakilishi. Sasa uendeshaji wake, mimi hichi chama nimejiunga mwaka 2009. Nikitoke 2009.
Uko muda mrefu hujaruka tu sasa hivi.
2009.
Umeng'ang'ana.
Nimejiunga nikitokea chama cha Tanzania Labour Party ambako nilihudumu kule takriban miaka 7.
TLP.
TLP. Pia wakati huo TLP nilitoka nikijiunga kutoka TLP nilikuwa ni mfuasi wa chama cha NCCR Mageuzi chini ya Agustino Lyatonga Mrema.
Wewe mzee umezunguka.
Kwa hiyo mimi nimezunguka. Kwa hiyo hichi ni chama kama cha tatu. Kwa hiyo mimi nilijiunga na vuguvugu la mageuzi nchini mwaka 1995 nikiwa na umri wa miaka 17. Kwa hiyo zaidi ya nusu ya umri wangu ninahudumu katika vyama vya siasa.
Wow.
Kwa hiyo nina uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo nilipojiunga mwaka 2009 moja kwa moja nikapewa madaraka, nikawa naibu katibu mwenezi. Nikahudumu takriban miaka miwili, baadaye nikawa katibu mwenezi. Baadaye tena nikaja kuwa naibu katibu mkuu, nimehudumu almost miaka 5. Baadaye tena baada ya mambo fulani fulani nikaja kuwa tena katibu mwenezi. Baada ya kutoka katibu mwenezi ndio mkutano mkuu ulioketi mwaka jana ambao tulifanya pale Nefaland Hotel tarehe 25 ya mwezi wa 8 ndio ulinichagua mimi Coaster Jimmy Kibonde kuwa mwenyekiti wa chama cha Makini wa kwanza sasa hapo. Kwa mimi ni mwenyekiti wa kwanza wa chama cha Makini. Hao wengine huku nyuma walikuwa ni wenyeviti wa chama cha Demokrasia Makini.
Makini.
Kwa hiyo mimi nilipokea chama moja kwa moja, na siku hiyo ndipo kilibadilisha jina lake. Kilifanya mabadiliko ya jina kutoka Demokrasia Makini kwenda chama cha Makini. Na vile vile tulifanya mabadiliko ya bendera, mabadiliko ya nembo na vipengele vidogo vidogo kwenye katiba. Sasa kujiendesha kwetu tunajiendeshaje? Ukweli ni ukweli usiofichika. Chama chetu ni miongoni mwa vyama ambavyo havipati ruzuku kutoka serikalini. Kwa hivi vyama tumekuwa tukiviendesha kwa michango ya viongozi na wanachama, kwa sababu hatuna ruzuku. Kwa hiyo ndio maisha yetu katika chama chetu, na ndio na kipo na kinafanya shughuli za kisiasa za kila siku.
Wewe binafsi umechangia kwa kiasi ukilinganisha na wenzako, tuseme katika asilimia 100, wewe umechangia kiasi gani katika hiyo asilimia 100?
Yani ya fedha Fedha siwezi kusema ni asilimia ngapi.
Fedha.
Huwa michango tunachanga kulingana na tukio linalokuwa mbele yetu.
Aha. Kama mbili mchangie kwa ajili ya hii hapa uchaguzi hizi.
Kwa uchaguzi. Kama kwa mfano uchaguzi huu umetokea, maanake ni kila siku tunakaa na kuangalia ni jinsi gani. Kwa mfano tuna mkutano kama leo tunaenda Mkuranga kufanya kampeni. Maanake jana viongozi wa kitaifa tulikutana kwamba tukaangalia bajeti ya Mkuranga ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kuigundua ile bajeti Kaingia mifukoni mwetu. Tumechanga na maafisa sasa hivi tayari wametangulia kwenda kuandaa, maana sisi baadaye tutakwenda kwa ajili ya kufanya mkutano. Kwa hiyo mkutano mmoja kwa mfano mkutano wa Mkuranga unaweza ukakosti more than milioni 1, lakini mimi kama mwenyekiti wa kitaifa kwenye kikao cha jana nilichangia 300,000. Na wengine wakachangia, katibu mkuu akachangia 250,000, hivyo na hivyo. Kwa hiyo ndo tunaenda kwa mfumo huo.
Sasa mkienda kwa mfumo huo na ukapata urais pale, hizo hela sio lazima zirudi?
Si kweli.
Eh?
Si kweli.
Kweli?
Si kweli.
Hebu tueleza mfukoni hapo, familia haiendi outing.
Pamoja na hiyo viongozi pia wa mikoa wana support. Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango wa muda mrefu ambao kila mkoa, kwa sababu tutapiga kampeni mikoa yote. Kwa wale viongozi wa mikoa pia wana michango yao. Kwa sasa na sisi kama viongozi wa kitaifa lazima tusapoti kwenye ule mfuko wao. Kwa hiyo inaweza kawa bajeti ya Mkuranga sio kama inaweza kawa ule mkutano ukawa ni milioni 1 ukawa na zaidi, lakini kwa sababu na wao kuna fedha wanazo kule, kwa ile fedha tuliyoichanga sisi tunakwenda tunaikusanya na inakusanya na ile tunafanya mikutano. Huo ndio mpango wa Chama cha Makini. Nzuri, imekaa vizuri hiyo.
Imekaa vizuri, lakini mimi
Wewe guna unavyoguna, lakini iko vizuri sana.
Naangalia, tuangalie reality. Ni kama timu ya mpira. Timu ya mpira yenye uwezo mkubwa zaidi wa pesa huwa ina uwezo mkubwa zaidi pia katika masuala ya kushindana.
Sawa.
Tumeona Liverpool sasa hivi wamevunja record kwa kumleta huyo jamaa wa Sweden yule. Anaitwa Iva nani? Isak. Isak wameleta pale kwa pound sijui kwa hela nyingi sana. Wamevunja record ya Premier League. Sawa, I think it was $170 million. Sasa tumeona Real Madrid walikuwa kipindi kile wamechukua mastaa makubwa kwa hela nyingi. Sasa tumeona uwezo wa pesa. Juzi wamechangisha CCM, natoa mfano kwa sababu ndio walikuwa wanalenga shilingi bilioni 100.
Sawa. Wakapata mia, of course.
Wakapata 74 point kitu.
86 80 na kitu.
86, eh?
86 point kidogo.
Sasa walikuwa wanalenga wapate hiyo 100 kabisa, si ndio? Na zingine ni ahadi, zingine ni cash kabisa. Kwa kudunduliza hivi hapa, mnadhani kwamba mtakuwa na effect zaidi katika masuala ya kuhamasisha wananchi wakati mnatembea Tanzania pakubwa?
Tanzania ni pakubwa na sisi tutawafikia Watanzania. Tunaamini tunakwenda kupiga kampeni mikoa yote 31. Kwa kila mtu anakwenda kivyake, kimpango wake na mipango yake. Lakini sisi pia tunaamini kwamba Watanzania wanatukubali kulingana na vipaumbele vyetu. Kwa mtu mwingine anaweza kuwa na mapesa mengi, watu wakaenda wakamsikiliza na wakamshiti. Lakini wakapiga kura Chama cha Makini.
Ndio.
Hiyo ipo kwa sababu swala la kupiga kura hiyo ni siri ya mtu.
Kichinjio.
Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha nyingi lakini watu wasikutumbukizie kura, wakamwangalia Coaster Kibonde na unyonge wake wa kifedha huo huo, wanaweza wakaniwezesha kwa kunipigia kura nyingi za kutosha na hatimaye nikaibuka mshindi. Kuna nchi moja ni kama nimeisahau kidogo, ni ya Latini Amerika huko. Kuna bwana mmoja aligombea urais, alikuwa anaitwa Askofu Lugo. Askofu Lugo kwenye mikutano yake ya hadhara alikuwa anakuwa na watu wachache sana, lakini end of the day wananchi wa nchi hiyo siku walienda kupiga kura, walipiga kura za kutosha kwa Askofu Lugo. Lakini baada ya tume ya taifa ya nchi hiyo kumtangaza huyo Askofu Lugo, Askofu Lugo waandishi wa habari walienda kumhoji, wakampelekea mic waandishi wa habari wa kimataifa na wa nchi yake. Aliongea maneno machache sana, akasema anashangaa wachache wameshinda. Kwa hiyo wingi kujaza kwenye mikutano sio ushindi. Kwa hiyo unaweza kuona Coaster watu wake sio wengi sana kwenye mikutano, lakini mimi Coaster nikawa kwenye mioyo ya Watanzania kulingana na ahadi zangu nilizozitoa, wakawa wamezielewa na hatimaye watanipa kura za kutosha na nikatangazwa mshindi. Bwana Bukuku, na kuahidi kwenye serikali yangu umo.
Naam. Ndio. Ndio. Nimo.
Umo.
Utampagawisha bure.
Yumo, yumo, yumo.
Asante sana. Asante sana.
Yumo Bukuku.
Kama kuna njia zaidi ya kuweza tija katika wananchi, na amenikubali.
Yumo.
Kataji.
Mbona umeanza kubadilisha namna ya kuongea?
Nadhani kwamba awali ya yote
No, no.